Nabii Mkuu GeorDavie amealikwa kwa mama yetu Samia Hassan Suluhu. Wewe kwa akili zako timamu unaona mama anaweza kamwalika mtu ambaye haeleweki? Haiwezekani. Rais wa nchi kamwalika Nabii Mkuu GeorDavie. Afu wewe Lema unakuja unatuambia unalopoka lopoka. Nabii Mkuu GeorDavie ni maarufu kuliko Lema. Nabii Mkuu GeorDavie ni tajiri kuliko Lema. Nabii Mkuu GeorDavie ana upako. Ni nabii wa manabii, ni nabii mkuu. Wewe Lema who are you? Wewe Lema who are you?
Anasema kwamba huyo nabii mkuu niachieni mimi nipambane naye.
Tuweke mzani sasa wa Nabii Mkuu GeorDavie na Lema. Lema ameshawahi kuwa mbunge, amefanya nini? Lema ameshawahi kuwa mbunge, amefanya nini? Unakuja kusikia wewe uliyekuwa mbunge, unakuja kusikia Nabii Mkuu GeorDavie ametoa milioni 100 kwa ajili ya soko la Samonge. Ni wivu unamsumbua Lema. Hivi vitu yeye Lema katika utawala wake hakuvifanya. Achilia milioni 100, hata 500,000. Wewe umewahi kusikia Lema ametoa kwenye soko hata 500,000 au kwa mama wa vikoba kuwasaidia, kuwasapoti? Ama kuna vijana waimbaji pale Arusha ama mahala popote, Lema akatoa hata 200,000 kuwasapoti. Lini umekuja kusikia? Nimwambie wewe Lema utapagawa zaidi hapo ulipopagawa. Humuwezi Nabii Mkuu GeorDavie. Kwanza sio level yako. Tafuta level yako. Lema anasumbuliwa na umaskini, ana hela. Sasa ukitaka vizuri njoo kwa baba akupe, akusaidie hata mtaji.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana, ni wasaa mwingine ambao nikaona nimtafute Mr. Pimbi mzee wa busara, tupige stori mbili tatu bwana. Tumeona juzi aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema alitoa kauli ambazo zimeshangaza watu wengi sana kuhusu nabii mkuu GeorDavie ambaye alijitolea milioni 100 kwa wafanyabiashara wa soko kuu la Arusha, au sio Mr. Pimbi? Sasa bwana, umeona kauli ya Lema kuhusu nabii mkuu?
Nimeiona.
Anasema kwamba nabii mkuu kabla hajatoa zile milioni 100 ni vyema angeangalia kanisa lake lina shida gani. Wewe unazungumziaje hii ukiwa kama muumini wa pale?
Kwanza tumwangalie Lema ni nani.
Alikuwa mbunge yule.
Alikuwa mbunge. Lema alikuwa mbunge. Tayari ni mtu ambaye anaonekana amepoteza mwelekeo Lema.
We.
Lema amepoteza mwelekeo, Lema amepoteza upepo.
Network inasoma Mwanza wakati yeye yuko Arusha.
We, network ya Lema inasoma Mwanza wakati yeye yuko Arusha. Ni tatizo hilo. Mimi binafsi kama Mr. Pimbi ninajua ni nini kinachomsumbua Lema.
Unajua za ndani kabisa.
Ninajua kinachomsumbua Lema. Vipo vitu viwili kama sio vitatu vinavyomsumbua Lema. Cha kwanza ni wivu.
Anamuonea wivu nabii mkuu.
Lema anamuonea wivu nabii mkuu. Lema anarudi Tanzania, anafika anaambiwa bana, kuna mtu mmoja tajiri mkubwa, Nabii Mkuu GeorDavie yuko hapa Arusha.
Ngurumo ya upako.
Ngurumo ya upako, ni tajiri mkubwa. Sasa Lema ni mmoja ya mtu ambaye alikuwa ni maarufu pale Arusha. Mmoja ya watu ambao wako Arusha walijibebea umaarufu mkubwa ni pamoja na Lema. Ni pamoja na Lema. Sasa anatoka huko alipokuwepo, anakuja Arusha, anakuja kuna mtu ameshatengeneza utawala wake. Na sio Arusha tu, anakuja pale Tanzania, hapa nchini kwetu Tanzania pamoja na Arusha, anakuta kuna mtu amejitengenezea utawala wake. Sasa wivu unamshika kwa sababu utawala ule alikuwa nao yeye. Sasa anakuja kuna mtu ana utawala, tena utawala sio kipolepole, utawala ambao kuna mwavuli wa Mungu, sio utawala wa kisiasa, utawala wa Mungu umemfunika Nabii Mkuu GeorDavie. Sasa Lema anasumbuliwa na wivu. Hiyo namba moja. Namba mbili, jamani, Lema ni maskini. Lema amefulia, yuko hahe hahe. Mimi nataka nikwambie Lema ni maskini wa kutupa.
Hana kitu.
Hana kitu.
Ndio maana namuongelea nabii mkuu ama vipi?
Amefulia. Sasa akiangalia hivi anaona nabii mkuu ni tajiri mkubwa. Yaani unajua kuna vitu viwili watu wanashindwa kutofautisha. Viongozi wengi wa kidini Ni matajiri wa kawaida. Sasa Nabii Mkuu GeorDavie ni tajiri wa kutupa. Sasa wivu unaanza kumshika ndugu yetu Lema.
Anasema kwamba sasa hivi watumishi wa Mungu wanashindana kuwa na ndinga kali.
Atajua yeye na yeye atafute ndinga kali. Kama watumishi wa Mungu wanashindana kuwa na ndinga kali, na wewe tafuta. Kwani imeandikwa wapi mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa maskini? Wapi kumeandikwa kwamba mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa maskini? Wapi kumeandikwa? Mtumishi wa Mungu unapaswa kuwa tajiri, waumini wako wanapaswa kuwa matajiri. Ndivyo inavyotakiwa. Sasa huyu Lema ndugu yenu ni maskini, anahangaika sasa. Hiyo namba mbili. Mimi nakupa sababu ushibe.
Sawa sawa.
Natoka hapo. Lema amepoteza umaarufu mkubwa sana aliokuwa nao. Lema amepoteza tension, amepoteza mvuto wa watu kukaa wamsikilize.
Ile convincing power hana.
Convincing power hana. Sasa Lema anachokifanya, anaangalia ni nani ambaye ni maarufu nchini Tanzania,
Nimguse huyo.
ni nani ambaye ni kipenzi cha Watanzania, ni nani ambaye ukigusa watu watakusikiliza, ni nani ambaye ni tajiri, ni nani ambaye ni talk of the country. Anakuja kugundua ni Nabii Mkuu GeorDavie. Nani tajiri? Anakuja kugundua Nabii Mkuu GeorDavie. Anaona nikimgusa Nabii Mkuu GeorDavie watu watanisikiliza, tension zote zitahamia kwangu. Na ndicho anachokipata saizi kwa kupitia kuzungumza vile. Saizi na yeye anaanza kuzungumzika. Kwa muoneeni huruma Lema, sio yeye. Lema amepoteza mvuto. Lema amepoteza ile nuru. Lema amepoteza nyota ile ya kusikika, ya kuvuma. Sasa anaangalia ni nani nikimwataki nitapata ule mvuto aliokuwa nao, ule mvuto aliokuwa nao, basi hata na mimi upepo wake unipitie kidogo. Anaangalia ni Nabii Mkuu GeorDavie. Kwa hivi ndio vitu ambavyo vinamsumbua Lema.
Anasema kwamba huyo nabii mkuu niachieni mimi nipambane naye.
Kama kweli wewe Lema unasema tukuachie Nabii Mkuu GeorDavie upambane naye, cha kwanza mimi nataka Lema awe tajiri. Yaani ajitahidi atoke kwenye umaskini awe tajiri ili kupambana na Nabii Mkuu GeorDavie. Sababu wewe maskini unakujaje kupambana na tajiri? Unamweza saa ngapi tajiri? Nabii Mkuu GeorDavie amealikwa kwa mama yetu Samia Hassan Suluhu. Wewe kwa akili zako timamu unaona mama anaweza kamwalika mtu ambaye haeleweki? Haiwezekani. Rais wa nchi kamwalika Nabii Mkuu GeorDavie. Afu wewe Lema unakuja unatuambia unalopoka lopoka.
Nitadili naye huyo, niachieni.
Unadili na mtu ambaye amekuzidi kila kitu. Nabii Mkuu GeorDavie ni maarufu kuliko Lema. Nabii Mkuu GeorDavie ni tajiri kuliko Lema. Nabii Mkuu GeorDavie ana upako. Ni nabii wa manabii, ni nabii mkuu. Wewe Lema who are you? Hebu niambie Lema ni nani? Tuachane na huko usiku kwenye unabii, usiku kwenye nani, tuje kwenye jamii inayomzunguka. Lema ni nani? Maanake hata ubunge hana, ameshapoteza. Lema ni nani? Huyo Lema ni nani? Mpaka tuanze Nabii Mkuu GeorDavie aanze kuhangaika naye. Lema ni nani? Yaani Lema ana nini ambacho unaweza ukapima mzani ukamweka sawa na Nabii Mkuu GeorDavie? Jamani, tuwe na aibu. Tuwe na aibu. Unajua Mr. Pimbi, kuna vitu huwa anaropoka na vinahitaji kuropoka. Lakini vitu kama hivi mtu akimgusa Nabii Mkuu GeorDavie hutaki kuropoka. Unatakiwa kupiga fact. Unatakiwa kupiga busara. Na ndio maana nimesema tuweke mzani sasa wa Nabii Mkuu GeorDavie na Lema. Lema ameshawahi kuwa mbunge, amefanya nini? Jimbo lake amelifanyia nini? Ni wivu. Unakuja kusikia wewe uliyekuwa mbunge, unakuja kusikia Nabii Mkuu GeorDavie ametoa milioni 100 kwa ajili ya soko la Samonge. Ni wivu unamsumbua Lema. Hivi vitu yeye Lema katika utawala wake hakuvifanya. Achilia milioni 100, hata 500,000. Wewe umewahi kusikia Lema ametoa kwenye soko hata 500,000 au kwa mama wa vikoba kuwasaidia, kuwasupport? Ama kuna vijana waimbaji pale Arusha ama mahala popote, Lema akatoa hata 200,000 kuwasupport. Lini umekuja kusikia?
Sasa anapokuja kusikia Nabii Mkuu GeorDavie
Anasaidia watu.
anasaidia watu, anapagawa. Nimwambie wewe Lema, utapagawa zaidi hapo ulipopagawa. Utapagawa zaidi ya hapo ulipopagawa. Humuwezi Nabii Mkuu GeorDavie. Kwanza sio level yako. Tafuta level yako. Tukiweka mizani hivi, Nabii Mkuu GeorDavie ni tajiri kuliko Lema, ni maarufu kuliko Lema. Nabii Mkuu GeorDavie ni mtumishi wa Mungu. Mungu anamkubali na amempokea. Waumini wamemkubali na wamempokea. Watanzania tumemkubali, tumempokea. Wana East Africa Mashariki wamemkubali, wamempokea. Huwa yuna wewe Lema, wewe tulia hapo ulipo.
Lakini nimeona watu walimpongeza Lema baada ya kauli hizi. Niliona pale kuna watu wanapiga makofi, wanashangilia
Aliyempongeza mchunguzi, hakuna tajiri hata mmoja atakayempongeza Lema. Hayupo. Hayupo mtu ambaye anajitambua na akili zake timamu atampongeza Lema kwa haya mambo ambayo anaongea.
haya mambo ambayo anaongea
Hebu tuachane na yote sasa, tuzungumze yeye Lema amefanyia nini jimbo lake la Arusha mjini kipindi cha utawala wake, amefanyia nini?
kipindi kile,
Sasa ukitaka vizuri, njoo kwa baba akupe, akusaidie hata mtaji. Lema anasumbuliwa na umaskini, hana hela. Sasa aje kwa baba, baba amsaidie.
sio kuongea ongea tu.
Sio kuongea. Njoo kwa baba, eleza shida zako Lema, usaidiwe. Achana na fikra za kimaskini, achana na fikra potofu. Njoo kwa baba akusaidie. Kama una shida, sijui una mambo gani yanakusumbua, umetoka huko umefulia, huna hela, njoo baba. Nabii Mkuu GeorDavie habagui. Hata kama umemsema, ungama pale, mwambie babangu nikusema kwa sababu ya njaa.
Kwa hiyo aje aombe msamaha kanisani.
Aombe msamaha tu Lema, baba atamsaidia.
Labda wale viongozi wake wa Chadema unadhani kwa nini wamenyamaza, hawajamkosoa kwenye hili ambalo amelifanya kwa Nabii, lakini pia kwa hizi kauli ambazo anazitoa? Tumeona viongozi wa Chadema wamemnyamazia tu hili swala, hawajamkosoa. Nini shida?
Wamemnyamazia kwa sababu unagusa iconic ya Tanzania, unagusa iconic ya Afrika Mashariki, unamgusa mtumishi wa Mungu ambaye yeye anasapoti vijana, ambaye yeye anasaidia vijana kwa kuwapa pesa, kuwapa magari, kuwapa baraka, kuwapa upako, kuwapa kila kitu.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.